Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na taarifa zote ambazo zinatakiwa majibu yote niko nayo hapa kuhusiana na Jean Othos Baleke. Je, ataanza kucheza katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika? Na vipi kuhusiana na mchezaji Feitoto kuweza kurudi tena kwa mara nyingine? Majibu yake niko nayo hapa. Vipi kuhusiana na Fred Michael kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, imekaaje hiyo? Niko nayo majibu yote hapa. Hii hapa ni Winner Media, kaa na mimi mwanzo mwisho aweze kujua yale yote makubwa ambayo nimeweza kusogezea kwa siku hii ya leo, bila kusahau ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, basi jua ya kwamba utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu. Ebana, unafahamu ya kwamba sasa hivi ligi kuu ya soka Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya kimataifa ambapo ni kufuzu AFCON, kama ambavyo umeweza kushuhudia, huku ukiweza kushuhudia mambo makubwa yakiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa klabu ya Young Africans unafahamu ya kwamba sasa hivi dirisha la usajili limefungwa, lakini inaelezwa kwamba wanataka kushusha mshambuliaji mwingine tena ndani ya kikosi hicho, si mwingine bali ni Fredi Michael aka Fredi Funga Funga ameweza kufunguka juu ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa mujibu wa taarifa ambavyo inavyoelezwa ya kwamba wanakuja kumsajili sasa mwamba huyo ambaye inaelezwa ya kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Fredi Michael ameshindwa kujiunga na klabu ya USM Alger ya Algeria kwa kigezo cha kutowahi kuichezea timu ya taifa, na amerejea na kuna uvumi kuwa yupo nchini akivizia dirisha dogo ili ajiunge na Yanga kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda. Inadaiwa ili uweze kucheza soka la kulipwa Algeria ni lazima angalau umepita timu ya taifa japo ile ya vijana, na Fredi hajawahi kufanya hivyo na kukwamisha dili la kusaini USM Alger, na mchezaji huyo kuamua kurudi nchini na kuungana na mastaa wa Yanga aliokuwa akijifua nao. Fredi alikwenda kukamilisha dili hilo la Algeria baada ya kuachana na Simba aliyoichezea nusu msimu na akafunga mabao 6 ya ligi kuu. Taarifa zinadai kuwa Kennedy Musonda alitakiwa kuachwa dirisha lililopita, lakini Yanga wakaona muache kama mbadala wa Dube ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara, ila kwa kuwa wamemsaini Baleke, ni wazi Musonda ili aendelee kusalia Yanga itamlazimu aoneshe kiwango zaidi ya kawaida. Unaona bana, watu wakiweza kujiuliza imekuwaje dili kama hilo. Anaitwa Special One anasema ya kwamba naomba dua Yanga wamchukue yule Soa. Yanga bado hatujapata mshambuliaji msumbufu mwenye uwezo wa kufunga na kupasua msitu wa mabeki kama alivyo kwa Mayele. Kama watamchukua Fredi bado tutakuwa na washambuliaji laini ambao wakishindwa kupewa nafasi za magoli na viungo wenyewe wanashindwa kutengeneza nafasi. Pius Edwin anasema mchezaji yoyote wa Simba akishaitoboa Yanga wanamsajili. Unaona bana. Musonda kwa sasa hana kiwango cha kuichezea Yanga, walau ampishe Fredi funga funga. Anaitwa Kelvin Julius Chacha anasema kama muache uuni pale Yanga hakuna mshambuliaji aliyemkubali kama Musonda, maana hata asipofunga atakupa vitu vingi sana. Mwanasoka huwezi kumlinganisha Musonda na Fredi. Unaona bana, watu wakisema ya kwamba issue imekuwa ni kubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini bado sitofahamu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya mwamba Jean Othos Baleke, ikidaiwa ya kwamba mwamba huyo kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa taarifa ambapo inaelezwa kwamba Baleke mpaka sasa mambo yake ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kidogo yanaleta mushkili, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Unaambiwa kwamba kuna siri nyuma ambayo imeweza kujifunga juu ya kile kinachoweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya mwamba huyo ambaye Yanga wenyewe waliweza kutangaza kumsajili. Siri iliyogubikwa kuhusu usajili wa Jean Baleke, unaambiwa Tou Puisati Mazembe waligoma mchezaji wao kutumiwa hadi Yanga watakapolipa ada ya mkopo wa mchezaji huyo wenye thamani ya shilingi milioni 250 ndipo apewe kibali. Yanga walishindwa kutoa sababu ya kuonekana kwa Baleke uwanjani huku wakiweka jitihada za kuilipa pesa hiyo kwa TP Mazembe. Malipo yamekamilika rasmi sasa, ruksa kumtumia kwenye michezo ijayo, ikiweza kuelezewa hivyo kwamba mwamba huyo sasa ni rasmi kabisa, pengine katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini inaelezwa kwamba kuhusiana na issue ya Yusuf Kagoma imeweza kufikia wapi? Dharau itawaponza Simba kwa Kagoma. Ukweli ni kwamba Yanga haikuwa na ulazima wa kufufua sakata la usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma ambaye alisaini Simba wakati akiwa amesaini pia mkataba halali wa kuitumikia Yanga. Lakini dharau, kejeli na kashfa kutoka Simba ni kama zimepelekea Yanga kumwekea pingamizi mchezaji huyo. Yanga ilikamilisha usajili wa Kagoma muda mrefu mwishoni mwa mwezi Machi 2024, ambapo pia ilimalizana na Singida Fountain Gate kwa ajili ya kuwasajili pamoja na Nickson Kibabage. Kagoma alisaini mkataba halali wa kuitumikia Yanga ambapo makubaliano ya mkataba ilikuwa malipo yake kukamilishwa Julai 1. Yanga walikamilisha kama mkataba ulivyoeleza. Kilichotokea baada ya msimu kumalizika, Kagoma akashawishiwa na watu wa upande wa pili ambao walimhakikishia kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, hasa ikizingatiwa walikuwa wanaunda timu mpya. Bila kuzingatia makubaliano yake na Yanga, Kagoma alikubali kusaini Simba, huku viongozi wa timu hiyo hasa msemaji wao wakitoa kejeli kwa Yanga. Yanga ilimpa Kagoma nafasi ya kukiri kosa na kuomba radhi hadharani ili asamehewe, aitumikie timu yake hiyo mpya. Lakini pia atalazimika kulipa fidia gharama ambazo Yanga ilitumia wakati na msajili. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF imemsimamisha mchezaji huyo hadi pale shauri lake litakapomalizika. Kagoma tayari ameitumikia Simba katika mechi mbili za ligi kuu, hivyo itathibitisha ni mchezaji halali wa Yanga. Maana yake ni kuwa Simba walimtumia mchezaji ambao sio wao, na hivyo wanapaswa kupokonywa pointi 6 ambazo na magoli yote katika mechi ambazo walicheza, kwa mujibu wa taarifa ambapo inasema. Lakini mpaka sasa kamati haijaweza kutoa majibu kuhusiana na hilo, na ndio maana tunasubiri kuweza kusikia ni majibu yapi ambayo yatakayokuja kutoka kwenye kamati juu ya sakata hili na nini hatma ya Kagoma ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, katika kikosi cha Simba, huku Yanga wakitaka waombwe msamaha hadharani kabisa, na Kagoma akili kosa lake wamwache aendelee. Lakini kama anagoma kufanya hivyo, basi tutashuhudia mengine yakiweza kujili ndani ya kikosi cha Simba pamoja na bato lao lililopo kati na Yanga.